Habari za wakati huu. Karibu sana katika tafakuri ya neno la Bwana katika siku ya Jumatatu. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi na kwa upendeleo wa pekee ambao ametupatia kutulinda weekend yote mpaka katika siku ya leo, katika wiki nyingine tena ya kazi. Hii ni wiki ambayo Bwana Mungu wa mbinguni amekupatia kwa ajili ya kupiga hatua nyingine, kwa ajili ya kurekebisha pale ambapo haukufanya vizuri katika wiki iliyopita. Basi tuwe na neno, tupate neno ambalo tutatembea nalo katika wiki nzima hii, tukiomba baraka za Bwana ili kwamba aweze kutembea pamoja nasi na kufanikisha mipango yetu katika wiki hii. Napenda kutoa pole nyingi sana kwa wale waliopatwa na misiba kwenye ile ajali ya Arusha. Mwenyezi Mungu naomba apate kuwafariji na apate kuwarehemu marehemu wetu wote. Katika asubuhi hii ya leo wapendwa, naomba tuangalie kutoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 aya ya kwanza, aya ya pili, ya 4 na ya 6 sehemu ya kwanza pamoja na sehemu ya mwisho ya aya ya 7. Neno linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake kwa kila kusudi chini ya mbingu. Sura ya pili, aya ya pili sehemu ya kwanza, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru sana Baba katika siku ya Jumatatu. Asante kwa ulinzi wako Mungu wetu. Asante kwa sababu ni kwa sababu yako tu ndio maana umetulinda hadi muda huu. Baba, ninamwombea mtazamaji wangu katika muda huu anapolitafuta jina lako. Mungu wa mbinguni, naomba ukapate kujionyesha, ukapate kupatikana kwake. Baba, ukatufundishe basi asubuhi hii na kututia moyo. Na Baba, maombi yetu upate kuyasikia Baba, kwa sababu tumeomba katika jina lako Mungu wangu. Amen. Bwana Yesu Kristo ambaye ndiye mkombozi wetu, yeye ni mwokozi wa ulimwengu. Biblia inashuhudia kuwa yeye ndiye muumbaji wa mbingu na nchi. Alikuja hapa duniani, lakini alichukua mwili wa mwanadamu. Hali akiwa Mungu, akachukua mwili wa mwanadamu akaja kuishi pamoja na sisi. Lakini katika kukaa kwake hapa aliponya wagonjwa, wafu aliwafufua. Nakumbuka Lazaro alimfufua pamoja na wengine tu wengi aliwafufua. Vilema aliweza kuwaponya, maungo yao yakafanya kazi tena vizuri, waliokuwa hawezi kutembea wakaweza kutembea, vipofu walipata kuona. Alitenda miujiza mingi sana akiwa pamoja nasi, na akatupa maneno ya uzima tena ya faraja, na akatupa ahadi kwamba atarudi tena na kutuchukua ili alipo yeye na sisi tuwepo. Lakini huyu huyu Bwana wetu Yesu Kristo, ulifika wakati ile furaha ikaingiwa huzuni, tena huzuni kubwa na huzuni hata ya kifo. Ilifika wakati kama ambavyo mhubiri anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Kwa hiyo mimi na wewe hatuwezi kuwa tofauti. Huyu amekuja, amechukua mwili. Mungu aliyechukua mwili wa mwanadamu akaja kuishi na wanadamu, akatutia moyo wanadamu aliowaumba, ambao wamefikia mahali shetani amewatesa sana, na kwamba ameharibu hata lile kusudi la Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Wanadamu wakawa watu wa kulia. Yesu akaja, Mungu akaja katika mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa tunaona pamoja na mambo makubwa aliyofanya, muda ulifika, furaha kubwa aliyoileta duniani. Wakati anazaliwa, malaika anaonekana, anakwenda kwa wale wachungaji wa kondeni, anawaambia furahini, amezaliwa Mwokozi.
Furaha, malaika wanaimba nyimbo ambazo hazijawahi kusikiwa hapa duniani. Lakini inafika mahali tunasoma katika kitabu cha Mathayo 26 na aya ile ya 38. Bwana Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kumbuka amechukua mwili wa mwanadamu, anasema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Zipo nyakati nzuri nzuri sana katika maisha yetu, na nyakati hizi zinapofika hatupendi zile nyakati ziishe. We don't want them to go away. We want the good times to keep rolling on and on and on and on. Kwa sababu ni nyakati nzuri na njema. Wanadamu wengine walipenda Bwana Yesu Kristo aendelee kuwa pamoja nao ili aweze kuwaponya. Wengine aliwapatia chakula, alilisha watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili. Wengine waliponywa, hawakupenda Yesu aondoke kutoka kwao. Yesu alilia kwa sauti kuu. Muda ukafika, Yesu akalia kwa sauti kuu, akasema, E Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. So muumba wa mbingu na nchi ambaye ameuchukua wanadamu akaishi kama mwanadamu, inafikia mahali na yeye analia. Mhubiri anatuambia kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Kwa hiyo inafika wakati Mwokozi wa dunia anahuzunika. Inafika wakati Mwokozi wa dunia analia. Sasa wakati wako wa kulia unapofika, mtoto wa Mungu, unapofika, kumbuka kwamba yupo Mwokozi wa dunia ambaye wakati wake pia ulifika akalia. Watoto wa Mungu wanahuzunishwa na mambo mengi. Watoto wa Mungu hawaambiwi ukweli. Watoto wa Mungu wanatiwa huzuni na wasiwasi mwingi katika maisha haya. Na wakati mwingine watoto wa Mungu, samahani, wakati mwingine watoto wa Mungu wanatishwa kwamba Mungu amewakataa, kwamba Mungu amewaacha, kwamba wao hawafai kabisa mbele za Mungu. Lakini tunamuona Mwokozi wa dunia ambaye ndiye kielelezo chetu. Muda unafika, si kwamba amekataliwa na Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe ni Mungu aliyechukua wanadamu na anaonyesha kielelezo. Kama mimi imekuwa hivi, na wewe inapofika wakati ikawa hivi, usikate tamaa. Kwa hiyo Linda Rambo ni mwimbaji ambaye aliimba pamoja na Gaither. Aliimba wimbo mzuri sana, na kwa maneno ya Kiingereza anasema God on the mountain, yaani Mungu katika mlima. Anasema Mungu aliye nawe mlimani ndiye Mungu yule yule atakayekuwa na wewe bondeni. Kwa wale ambao wameishi maisha ambayo siku zote you've had good times, umekuwa na maisha mazuri, and the good, good times keep rolling on and on and on. Mungu awabariki sana, naombeni sana. Lakini kwa wale ambao wameishi maisha ya mlimani, maisha ya kileleni, wameishi maisha ya kileleni, lakini pia wakaishi maisha ya bondeni, wanaelewa. Excuse me. Wanaelewa nina maana gani. Bondeni sio mahali pa kuchekea. Bondeni panaliza. Bondeni kuna huzuni kubwa. Bondeni, ukiwa katika bonde, katika anguko, ukitoka katika mafanikio makubwa, ukaanguka katika bonde. Kama hujafika hapo, mtoto wa Mungu, omba imani. Ni rahisi sana kuongelea imani unapokuwa mlimani, lakini unapokuwa bondeni It's a different story. So ukiwa mlimani mambo yako super, unapata kila unachotaka, unatanua, amani ipo tele ndani ya moyo wako. Wakati mambo yanapobadilika, mambo yanapoharibika, unajikuta huko chini tena ndani ya bonde. Mwimbaji anatupa moyo, anasema na anatuasa kwamba usipoteze imani yako mtoto wa Mungu. Unapokuwa kwenye mafanikio makubwa, rafiki yangu mmoja, achilia mbali mfano wangu mimi mwenyewe, lakini rafiki yangu mmoja wakati fulani ambaye alikuwa juu kileleni, akiwa na maisha mazuri sana, mambo yalipoharibika, kuna bili moja ndogo sana ambayo alishindwa kuilipa, na aka-apologize akasema, Derek, ninakuomba uniwie radhi. Nakuomba. Akawa mnyenyekevu kiasi cha kutosha. Linda Rando anasema kwamba usiipoteze imani yako pale maisha yanapoharibika, unapokuwa bondeni. Anasema kwa vile hata huko bondeni hauko peke yako. Yule Mungu ambaye alikuwa na wewe kule kileleni ni Mungu huyu huyu ambaye atakuwa na wewe katika bonde. Yes, yule yule Mungu uliyekuwa naye kileleni ndiye Mungu yule yule ambaye hawezi akakuacha na utakuwa naye bondeni. Mambo yakiharibika, labda ni kwa faida yako we mwenyewe au labda kwa utukufu wa Mungu, yeye atayarekebisha. When things go wrong, he will make them right. Kwani Bwana alifufuka baada ya ile huzuni kubwa aliyokuwa nayo. Anasema nasikia huzuni hata kiasi cha kufa. Na baadaye analia kwa sauti kuu, anasema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Lakini katika siku ya tatu Bwana alifufuka. Ilikuwa ni furaha. Kwa hiyo unapokuwa katika vipindi vigumu, unapokuwa katika majira ya huzuni nyingi, unapokuwa bondeni, kumbuka kwamba nyakati zitafika. Lile wingu zito, tufani itapita, na nyakati za furaha zitarudi tena, mtoto wa Mungu. Wakati wa maisha ya bondeni, wakati unapokuwa katika bonde, ujaliwe unyenyekevu. Jaribu kuwa na maisha ya unyenyekevu, maisha ya maombi, kwa sababu unajua kwamba Bwana yu anaweza. Bwana anaweza. Mambo mengi na mambo mengi yatakutokea na yatasemwa, lakini ni wakati wa kunyamaza. Mlilie Mungu peke yake na atayafanya mambo yote kuwa sawa wakati wa bondeni. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana, mtoto wa Mungu, unapopitia vipindi mbalimbali, unapopitia nyakati njema za kileleni, na hata inapotokea ukafikia mahali pa kuanguka katika bonde, jua kwamba Mungu yule yule ambaye alikuwa nawe kule kileleni, Mungu yule yule ambaye alikupa yale mafanikio makubwa, ndiye Mungu yule yule ambaye yuko pamoja na wewe katika bonde, na ndiye huyo huyo ambaye anaweza akakuinua tena kukupeleka katika vilele. Mungu akubariki sana na endelea kumtumaini Mungu. Tuombe. Baba mwema, asante kwa neno la faraja katika Jumatatu hii ya leo. Watoto wako ambao wako katika vilele vya mafanikio, endelea kuwabariki Baba, endelea kuwabariki na wakumbushe kukutukuza we Mungu wa mbinguni. Lakini Baba, watoto wako ambao wameanguka katika mabonde, ambao wamepata anguko la maisha, biashara zao, labda kazini, labda mambo yao mengine yote ambayo yalikuwa ni mema na makubwa sana, yameanguka, yameporomoka. Baba, ninakusihi wakasikie sauti yako kwamba wewe ambaye ulikuwa nao katika vilele vya mafanikio, hutawaacha wanapokuwa bondeni, hutawaacha katika huzuni yao, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye huruma nyingi. Wabariki katika siku ya leo ya Jumatatu, lakini katika wiki nzima wapate kutembea pamoja na wewe. Baba, wafiwa upate kuwafariji. Wenye maombi yao Baba mbalimbali ukawasikie, kwa sababu wewe unasikia maombi na unabariki biashara na kazi za wanadamu. Asante Mungu wa mbinguni, endelea kuwa pamoja nasi, tembea nasi katika wiki nzima hii ya leo, kwa sababu wewe ni halisi na unasikia maombi. Basi ukasikie maombi yetu, sikia maombi ya watoto wako. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Mungu akubariki sana. For the God of the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. Mungu wa mchana ni Mungu usiku. God bless.